Bidii katika kila jambo jema unalolifanya au utakalokuwa mbele yako yatakufanya utokeze picha ya wokovu kirahisi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi tuna wokovu ambao watu wengi wana mashaka kuhusu wokovu wetu. Yaani wewe kuwa kikosi kazi hivyo au mimi kuwa kikosi kazi hivyo, usije ukajiona kama umeokoka sana, kwa sababu kuna watu ukiwaambia umeokoka hawakuamini amini. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu ukiwaambia umeokoka wanakuuliza kuokoka ndio kitu gani kwani? Kwa nini yani, kwa nini wanauliza kuokoka ni kitu gani? Kwa sababu wanaona bwana wewe ni kama raia tu kama sisi. Kwani wewe unachosema umeokoka ndio umefanya nini? Yaani hapo ndio umeongeza nini labda? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu ya ile ya kuona mbona ni kama raia kama sisi, mbona okay, kuna vimaneno ni kweli unasema mimi ukinisalimia poa sijibu, lakini mbona ni kama hajibu poa, lakini hakuna chochote anachoshangaza zaidi ya hicho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani hakuna kitu ambacho kinafanya yule mtu agune, yani kidogo hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si haba tunaposikia shuhuda kidogo, watu wanaanza kusema hapana, wewe una akili, au wanaanza kusema basi hilo kanisa unalosali liko wapi na mimi nije. Si haba sana, si haba. Kuna watu wanataka kujua vitu unavyowaambia unavitoa wapi, na ndio maana tunakwambia uwe na wakati mwingi wa kutaka kumsaidia mtu atoke kwenye shida alionayo, hata kama yule mtu hataokoka, kwa sababu njia ya kumsaidia mtu ni kwamba yule mtu utakapomsaidia hata asipookoka, kwa vyote vile atakushukuru tu. Amen.
Amen.
Na Mungu hakutaka mtu yoyote ateseke. Kwa hiyo kuondoa mateso kwenye maisha ya mtu ni utumishi wa Mungu, hata kama yule mtu hataokoka. Amen. Siku za mbele ndo unaweza ukaendelea kumwelekeza kwamba sasa ni kweli umefanikiwa kutengeneza pesa, na sasa hivi kiukweli hauli zile pesa ambazo ulikuwa unakula, lakini bila vitu fulani fulani vimagonjwa vitakuwa vinakutembelea tembelea. Sasa tunaongeza na kingine, na hicho atakusikiliza kwa urahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanzo ulimsaidia bila kumpa vigezo kama hivi. Amen. Ila ninachoongea ni kwamba sisi tuna mazingira ambayo wokovu mtu anayekuwa anatuona hashangai, yani hana kitu cha kushangaa na kuona mbona waliokoka ni waajabu. Sehemu kubwa ni kwa sababu ya vitu viwili. Hiyo maombi sahihi kiufupi sana sana yanakuwa yanachangiwa pia na ibada sahihi, kwa sababu huwezi ukasema unaomba maombi sahihi wakati huo hauna maarifa uliyofundishwa au hauna vitu ulivyofundishwa. Tunavyoendaga kuomba huwa tunaomba nini? Tunaomba vitu tulivyovitoa kwenye ibada, tunaomba vitu tulivyofundishwa, tulivyonyambuliwa kwenye ibada. Amen. Sisi tulikuwa hatujijui ni akina nani. Tulivyoingia kwenye ibada tukasikia kuna mtu ananyambua, anajaribu kufunua asili yetu, anajaribu kufunua sisi ni akina nani, anajaribu kufunua ukuu uliojificha ndani yetu. Amen. Kwa hiyo kumbe tunapokuja kujua kwamba okay, kumbe mimi sio huyu ninayejiona, mimi ni mkuu kuliko hivi. Tunavyoenda kuomba, tunaomba ili kile kilichonyambuliwa na kuchambuliwa kwamba wewe sio huyu kitokee sasa kwenye uhalisia wake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu nikwambie, amini au usiamini, vinapita vichwa vya masomo mbalimbali, vinapita vichwa vya masomo vya upambanaji, badili jina, usife kibudu. Hivi vichwa vya masomo vinapita ili tu wewe ujijue kwamba wewe sio wewe huyo. Kama usiposhtuka kuwa wewe sio wewe, utakufa kibudu. Amen. Badili jina, manake wewe sio wewe na jina lako la ulivyokuwa tu unavuta bangi na swali fulani. Mwanafunzi akaniita, hivi ni wewe ulisoma watu? Nikamwambia ndio, ni mimi. Ni Bwana Kante. Nikamwambia acha kuniita majina kama hayo. Lakini upande wa pili nilikuwa najua bado sijabadili jina sana, huyu ilibidi anijue kwa jina nyingine. Amen.
Amen.
Ni kweli tunahubiri, lakini ilibidi nibadili jina kwa level la huyu mtu kuniita kwa jina jingine, yani. So anakuita kwa jina lile lile. Amen.
Amen. Amen.
Sio anakuita kwa jina lile lile, yani jina lile lile wewe kila siku mtu anakuita lile lile. Aliwahi kusoma na wewe miaka 10 iliyopita. Mimi watu niomaliza nao form 4. Toka namaliza form 4 nilikuwa sijaokoka.
Lakini kwa vile walivyokuwa wanaishi, nilisema miaka 10 ijayo hao watu nitataka nikutane nao, tupige hesabu faida niliyopata na hasara waliopata. Nilikuwa sijaokoka hapo. Nilisema hivyo moyoni mwangu kwa sababu kipande kikubwa cha watu, yani nilikuwa naona ni wewe tu, yani wewe kabisa. Yani kabisa nilikuwa sielewi. Nilikuwa sielewi pamoja na kwamba nilikuwa sijaokoka, ila nilikuwa sielewi. Amen. Na ni kweli hata sasa hivi baadhi yao wakuta basi tu mtumishi mtumishi, lakini wengi wao wanasema tu kwamba bwana sisi kuokoka tu bwana sisi. Kuna dada mmoja akaniambia nimejua kweli kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ananifahamu, yani ni kama vile watu mkiwa watoto wa mzazi mmoja, kwa hiyo yeye kukujua ni lazima, maisha yako yote anayajua. Sasa nikamuuliza kwa nini nimesema hivyo? Anasema nimeona posti zako unazotuma, lakini zaidi ya hayo huenda kuna taarifa amezisikia kwa watu, lakini bado haitoshi, bado haitoshi. Yani vyote huwa tunaambiwa na kunyambuliwa ili tusilale. Yani usiwe mtu ni ambaye asilipo, haujui unaenda wapi, haujui unataka kuwa nani, haujui unatakiwa ufikie picha gani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Hapo tunakuwa tunalazimika tuanze kusoma picha ya masomo mbalimbali, tuanze kuhubiria kwa neno mbalimbali, lakini kiujumla lengo na nia tunayotaka ni wewe uwe wewe. Amen.
Amen.
Wewe uwe wewe uliyeumbwa, sio wewe uwe wewe ambaye taarifa zilikubadili, kwa sababu hizi tunazoingiza pia ni taarifa, na ndio maana tunakwambia tunapoenda kuomba huwa tunaombea taarifa tulizozipata kwenye ibada, tunaombea. Zawadi alikuwa ananiuliza kwamba hivi inakuwaje mtu unaomba maombi maneno ya kuomba anaishi? Nikamwambia hauna shida, wewe kiujumla hauna shida, kwa sababu ukiwa na shida, shida yenyewe ukiwa nayo unatafuta neno lolote la kuongea ili tu yule mtu unayeongea naye ajue kuwa una shida, unaelewa? Shida yenyewe unayo. Yani kwa mfano mtoto mdogo ambaye hajui kuongea anaweza tu akawa analia, haongei na hawezi kuongea, ila tu ana shida. Kule kulia inakuwa ni lugha kwamba huwa unajua mimi nina shida. Kwa hiyo kiujumla hata maombi yenyewe huwa sio yale maneno unayoongea. Maombi yenyewe huwa ni kumwambia Mungu kwamba mimi nina shida. Kwa kinachozingatiwaga sana sio kwamba umeita Yesu Yesu, umeita Jehova, umeita Yesu nibadilishe, ila tu kuwe kuna jitihada zinazoonyesha Mungu mimi nina shida. Yaani wewe Mungu uwe tu unajua kwenye haya maombi mimi nina shida. Ndio maana hatuhimizi sana mpangilio wa maneno, tunahimiza sana jitihada, kwa sababu jitihada zitakuwa zinaonyesha vitendo vya wazi kwamba mimi nina shida. Nina shida, kwa sababu mtu ukiwa na shida hata kama huwezi kuongea una shida hapa, unakuwa hata sura yako inaonyesha kwamba jamani hapa kuna shida hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mwendo wako unapotembea unaonyesha hapa jamani kuna shida. Yaani hauongei, na hata kama wewe ni bubu hauongei kabisa. Ila tu kuna namna unaonyesha kwamba jamani kuna shida. Kuna shida, nahitaji msaada jamani. Naangamia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ile huwa ndio maana yenyewe ya maombi. Na ndio maana huwa yani hatubezi sana kwenye maneno yanayoongelewa, tunabezi sana kwenye yale maneno yakikusaidia kuonyesha una shida. Ndio maana kuna wakati kama mimi hapo huwa nalazimika nitumie lugha za kwetu, kwa sababu yale maneno huwa nashindwa kuyaweka kwenye Kiswahili. Amen. Na lugha za Kibantu zimejitahidi kuyaweka maneno kwenye asili yake ambayo hakuna Kiswahili utakachokiweka kikafanana na yale maneno.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Niliwapa mfano kwamba kuna ile shida ambayo mtu akiwa nayo, yaani ana shida na kitu alafu anaenda kuomba kitu kwa mtu. Sasa yule mwenye nacho ni kama anakuwa anaweza kawa kama anajivuna fulani ni kwamba wewe achana na mimi bwana. Sasa yule mwenye shida anaanza kutembelea magoti kwamba nisaidie tafadhali, nisaidie, nakufa, nisaidie.
Mbelile, mbelile, mbelile.
Sasa ile sisi kwa Kilugha tunaita wifugafuga. Yaani analia machozi, analia kabisa, nisaidie tafadhali. Sasa kwa Kiswahili hauwezi ukaiweka kwenye neno moja. Lakini kwa nini lile neno sio kwamba nakuwa naliongea kwa sababu labda ni pati nimefundishwa kwenye ibada, nakuwa naliongea kwa sababu ni moja kati ya lugha inayoonyesha au itakayosaidia kueleza shida niliyonayo. Kwa vitendo vinavyokuwa vinaendelea na lugha kama hizo zinazokuwa zinaongelewa zinaonyesha una shida gani, zinaonyesha wewe Kile kilichofundishwa wewe kwako umeona kweli kina haja ya kukusaidia kwa kiwango gani. Amen.
Amen.
Kwa sababu amini au usiamini, maombi tunayoomba yanaendana sana na uelewa tulionao. Mtu ambaye uelewa wake kwenye ibada ni mdogo, lazima na maombi yake muda mwingi yatakuwa ni makavu. Nilikwambia maombi yanategemea level ya uelewa. Maombi, bidii, hamasa ya maombi, juhudi ya kuomba yanategemea level ya uelewa wa wewe kuelewa maombi yanaweza akafanya nini kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Hata ibada, mtu kuja kwenye ibada kila Jumapili, kuhudhuria ibada kwa moyo, kusikiliza, kuwa na hamasa kwenye ibada, kuitikia amen, kufanya vile vyote vinategemea uelewa alionao ibada itafanya nini. Kama uelewa wake uko chini, tegemea huyu mtu kila siku atakuwa anaona ibada au maombi ni mateso. Na ndio maana katika moja kati ya jambo la kwanza ulitakiwa uwe na uelewa nalo ni kwamba maombi na ibada vitazalisha nini kwenye maisha yako. Ukiwa na uelewa wa kujua maombi na ibada vitatengeneza nini, automatically utajikuta ni mtu unayejituma kwenye maombi, unayejituma kwenye ibada, kwa sababu unajua hiki ndicho kitakachonifikisha pale na sina njia nyingine ya kufika kwenye ile sura ninayotaka. Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi nayoomba yanaelekeana sana na uelewa wako kwenye ibada. Yaani usishangae kwamba kwa nini mimi ndio ulivyoelewa wewe, umeelewa mwisho pale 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 unapoomba wewe pale. Pale ndio ulipoelewa mwisho. Amini au usiamini, vile unavyoomba wewe ndio uelewa wako umeishia pale kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Ndio maana kama tukihubiriwa kwamba uwe jitu, uwe unatokea tu au umeingia gerezani unatoka, alafu mlango bado unakuwa umefungwa ila wewe umetoka nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Askari anaamka asubuhi mlango umefungwa alafu wewe umetoka nje. Au tunahubiri uchawi wa mabadiliko, tunahubiri ndumba. Sasa wewe kwa sababu ile ndumba wewe haijakukaa na unaona hao bwana walikuwa ni akina Petro, walitoka kwenye milango, milango ilikuwa bado imefungwa, wao wakatoka nje. Ila wewe mwenyewe, wewe kama wewe, kichwa na ufahamu na uelewa wako, nakwambia hiki kitu kwangu mimi hakiwezekani, na kama kinawezekana sio leo hii, miaka mingi sana. Unaelewa? Ndio maana ukienda kuomba, unaelewa, unaenda kuomba kwa ule uelewa wa miaka mingi sana, na ni kweli kwa maombi unayoomba miaka mingi sana ilitakiwa kitokee hata siku hiyo ulipofundishwa, ikiwa tu ungekibeba kwa uzito na kuanza kufanyia kazi siku hiyo. Ila kwa nini kitachukua miaka mingi sana? Kwa sababu wewe ndio umeelewa hivyo na unaomba kwa picha ya kwamba hivi vitu inabidi uombage mdogo mdogo tu, mdogo mdogo, miaka mingi sana vitatokea hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana naambia kuna vitu tunaweza kuwa tunahubiriwa kwa sababu ya wewe na uelewa wako unachukulia, kumbe mchungaji bwana anajua anaongoza watu wa level tofauti tofauti. Hapana, ni ukweli anaongoza watu wa level tofauti, lakini haukutakiwa kuwa uko level hiyo siku zote, kwa sababu kuna mwingine yuko level hiyo kwa sababu ameanza imani leo. Kuna mwingine yeye hata akae miaka na miaka, yeye anaamini mchungaji anaongoza watu wa level tofauti tofauti, kwa hiyo hata mimi pia nina level ya kuongozwa, sio shida. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu huenda tu hata wewe huwa hujui kwamba kwa nini huwa haombi. Mimi nakwambia kweli, ndio kwa sababu hivyo ndio unavyoelewaga kwenye ibada. Kwa sababu ukielewa kabisa, mtu kabisa ambaye anaelewa na anaona mimi ni huyu aliyeongelewa, huwa ni automatic pale ukimwambia maombi, yaani unaona, si ndo haya yanayonipeleka kwenye kile kilichokuwa kinaongelewa hapa, sio muda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio haya sasa, yani ndio haya nayakunja vizuri, kwa sababu haya ndio yatakayonifanya nifike kwenye picha hiyo kwa nazungumza hapa sasa hivi. Yesu asifiwe.
Amen.
Otherwise utakuwa na muda mwingi ambao wewe utakuwa unaonaga wenzako tu wanakwambia ndege inapaa hiyo. Ndege inapaa, ndege inapaa. Na za wenzako zinapaa, wewe ya kwako haing'oi nanga, wewe ya kwako haiondoki. Kuna tu mtu huyo kafika kasikiliza kwa makini, siku moja kaelewa. Alipoelewa level ya uelewa yani level ya uelewa wako ulichoelewa kwenye mahubiri au kwenye ibada ndio itakayo determine utaombaje. Ni kweli mwanzo wa ibada huwa kunahitaji maombi ili yatipue udongo wa moyo kufanya kitakachohubiriwa ukielewe.
Amen.
Amen.
Lakini baada tu ya hapo, kile utakachohubiriwa ukikielewa pia nacho kinaimarishwa na maombi. Hakiendi kutokea tu kwa muujiza, a. Kinahitaji maombi ili kiimarishwe, ili kistawi, kiwe na nguvu, ndio kikatokee baadaye. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tegemea kama tu wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye kusikiliza ni mvivu mvivu au hayaingii sana, tegemea utakuwa na maombi ambayo wewe mwenyewe utakuwa hujui kwa nini unaomba hivi, lakini ni kwa sababu na wewe mwenyewe wokovu sio kwa mimi sitafuti, yani wewe na moyo wako unajiambia mimi sitafuti wokovu ili niwe jitu la ajabu, mimi natafuta wokovu tu ili nisiumwe, nisitende dhambi basi. Yesu akishuka atanyakua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ukishakuwa na aina kama hiyo ya wokovu, ukishakuwa na aina kama hiyo ya wokovu, unajua kuna wakati unaongea unakuta watu wanakushangaa tu, hivi anaongea vitu gani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea hivi, kuna watu mnasema hivi, mimi wokovu sitafuti kuwa mtu wa ajabu.
Ni kweli.
Natafuta tu nisiumwe na nisitende dhambi, ila mimi sitafuti makuu.
Mm.
Amen. Sitafuti makuu. Mimi nishakwambia hii dunia kataa sana kuwa raia wa kawaida ambaye hautaki makuu.
Amen.
Yaani kuwa raia tu ambaye hautaki makuu, kataa sana. Kataa kwa maombi yako, kataa kwa ibada zako, kataa kwa kumsihi Mungu hata wakati ambao hauombi. Kwa sababu maombi sio tu wakati ukiwa kanisani. Yaani hata wakati ambao hauombi, basi unaambia tu Mungu, Mungu nakataa kuwa wa kawaida. Nakataa kuwa wa kawaida. Kwa sababu nakwambia wewe amini au usiamini.
Mm.
Amini au usiamini, lakini kuwa raia wa kawaida.
Sitaki.
Eliudi anakwambia ni heri ufe ukiwa unapambana kuwa kiumbe wa ajabu kuliko uishi na uwe mwanakijiji wa kawaida.
Amina.
Sasa wewe hapo jaza mwenyewe. Amen. Jaza mwenyewe kwamba wewe utaanza kutafuta kuwa jitu au utakubali kuishi kuwa mwanakijiji wa kawaida.
Furukuta kuwa jitu hakuna.
Ila alisema ni heri ufe ukiwa unapambana kuwa mwanadamu wa ajabu kuliko kuishi na kuwa mwanakijiji wa kawaida. Amen. Sasa wewe kama uelewa wako wa ibada ni kwamba wewe siku zote utakuwa raia wa kawaida, kwa vyovyote vile wewe na maombi yako utakuwa unasema mimi kwenye haya maombi mimi sitafuti ati kushangaza, uso wangu uwe na utukufu. Mimi sitafuti kwenye haya maombi.
Wani
Kwenye haya maombi mimi natafuta tu uzima. Kwa sababu mwisho yote haya maombi kuna watu wanaomba maombi wanatafuta nyuso zao ziwe zinang'aa, ziwe na utukufu wa Mungu. Mimi siombi hadi level hizo, mimi naomba tu level ambayo nitakuwa na uzima mimi na uzao wangu nitakuwa na uzima, halafu na mimi mwenyewe sitatenda dhambi. Hayo. Na kwa vyote vile mara nyingi hayo maombi hautaendelea nayo muda mrefu, kwa sababu kitendo cha kuwa na wokovu ambao hausifiwi sifiwi, ule wokovu utakuchosha.
haujadiliwi.
Yaani hauna watu ambao wanakwambia wewe jamaa, mbona wa ajabu, mbona tunakushangaa, mbona vitu vyako unavyofanya, mbona. Kitendo cha kuwa na wokovu wa aina hiyo automatically hautaenda nao mwendo mrefu. Amen.
Amen.
Wokovu ni automatically hautaenda nao mwendo mrefu. Lakini mimi ninachokwambia hapa ni kwamba sisi ni wa kawaida kwenye jamii zetu, kwa sababu hivyo kwanza, moja ndio tunavyoelewa kwenye ibada, na tukitoka vile tunavyoelewa ndio tunaenda kuomba vile vile, kwamba ukitaka kuwa mtu wa ajabu inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hata haya maombi wakati mwingine unaweza ukaomba hadi mbavu zinauma, alafu ukajikuta umejisumbua tu kwa sababu mbavu zimekuuma, alafu na ni ukweli kwamba unaomba mbavu zinakuuma, na sio siku hiyo hiyo unaanza uso wako kung'aa.
Ni kweli.
Ni mpaka Mungu amekupima kipimo cha wewe mbavu kukuuma mara nyingi nyingi na kuona kwamba bado moyo wako wa kumtafuta unaendelea hata kama kuna maumivu yanakuwepo.
Mm.
Amen.
Amen.
Sasa wewe amini tu hivyo.
Naamini.
Tunakuwa wa kawaida sana na tunaonekana wa kawaida sana. Kwanza kwa sababu ya jitihada yetu ndogo kwenye ibada, kwa sababu kwenye ibada ndio tuwe na jitihada ya kusikiliza, jitihada ya kuomba. Kusikiliza ni muhimu kwa sababu tutakavyotoka nje ya ibada, kitakachotusaidia kutenda inavyotakiwa ni maarifa tuliyopata wakati wa kusikiliza.
Amen.
Ila maombi kazi yake ni kutupa nguvu ya kwenda kutenda inavyotakiwa.
au kutusaidia kutenda sawasawa. Kwa sababu nikwambie kwamba hapa duniani hakuna mtu ambaye anasema kwamba mimi nipo tu, mimi najiongoza mimi mwenyewe kwa akili zangu. Amini au usiamini, akili yako au akili ya mwanadamu yote inaongozwa kwa msaada wa shetani au wa Mungu. Inategemea na yeye mwenyewe ameiweka akili yake iwe inatawaliwa sana na nani. Ila akili ya mwanadamu inaongozwa aidha kwa msaada wa shetani au wa Mungu. Au kama yuko kwenye imani na yuko nusunusu, basi kuna nyakati inakuwa inaongozwa kwa msaada wa shetani na kuna nyakati inaongozwa kwa msaada wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna siku moja nishawahi kukwambia, umeshawahi kujiuliza mawazo huwa yanatokea wapi? Yaani wazo lolote ambalo unawaza, hiyo unawaza kushuhudia, unawaza kuandika kitabu, unawaza kuhubiri injili, unawaza kurekodi clip. Wazo lolote ambalo unawaza, umeshawahi kujiuliza huwa yanatokea wapi? Mawazo yanatokea wapi, mtumishi wa Bwana? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mawazo huwa yanatokea wapi? Yaani ile wazo, kwa sababu wazo huwa linaingia kwenye akili yako ya kawaida, yaani akili ya damu na nyama, na wewe huwa unajua hapa ninawaza kitu fulani, si ndio hivyo? Wewe huwa unajua hapa ninawaza nikafanye kile, nikafanye kile, nitafika pale. Au unawaza unasema nadhani hiki ninachowaza nikikifanya kitanikosesha pale na pale, kwa ngoja nisifanye. Yale mawazo yanatokeaga wapi? Yesu asifiwe. Yanatokeaga wapi?
Kwenye mazingira.
Rohoni, kwenye akili yako ndo rohoni. Yaani kule ambako kuna mawazo kule ndo rohoni kule. Kule ndo rohoni. Yanatokeaga wapi yale mawazo? Jina la Bwana libarikiwe.
Mazingira.
Kiujumla mawazo ambako yanatokea, wewe sema vipaumbele, sema mazingira, lakini mwisho yote huwa kuna roho nyuma ambayo inakusukuma waze kile kitu.
Amen.
Yaani huwa kuna kitu kinakusukuma. Ndio maana nimekwambia akili yako inaongozwa kwa msaada wa Mungu au wa shetani. Kwa sababu wazo lenyewe kama wazo huwa linaenda baadaye ndo linaenda kutokea. Yaani asikwambie mtu kwamba nilianza kupika makande. Alianza kuwaza, nadhani nikipika makande nikiunga hivi na hivi yatakuwa vile. Okay. Nadhani nikifanya kazi hii, yani cha kwanza kabisa alianza kufanyaje? Kuwaza. Kwa hiyo kuna ulimwengu lilitokea lile wazo likaingia kwake. Kwa vyote vile huyu mtu kama atakuwa jirani sana na Mungu, lazima vitu atakavyokuwa anawaza vinaendana. Tuishijani ni mkorofi sana. Lazima vitu atakavyokuwa anawaza vinaendana sana na ule ulimwengu ambao yuko karibu nao. Amen. Kwa hiyo bila kujalisha mtu yuko kanisani au hayuko kanisani, lakini kama yuko kanisani anaweza akawa ana muda ambao anaongozwa kwa msaada wa Mungu, ana muda ambao anaongozwa kwa msaada sio wa akili yake, ni kwa msaada wa shetani. Kwa sababu kusema ni kwa msaada wa shetani ni kile kitu kinavyoenda kutokeza majuto mbele, ndio tunajua wewe haukuongozwa na msaada wa Mungu, kwa sababu imeandikwa baraka ya Mungu hutajirisha wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa hiyo kwa vyote vile wewe kila ulichowaza ukakitenda kikaja kuwa na huzuni mbele, tunajua kulikuwa kuna msaada wa shetani nyuma yake. Na kwa vyovyote vile wazo ambalo ni la adui haliwezi likadhoofishwa kama hakuna nguvu ya Mungu inayoweza kudhoofisha ile wazo.
Amen.
Amen, amen, amen.
Wazo lote huwa linapata nguvu, hata wazo baya huwa linapata nguvu baada ya wazo zuri kutokuwa na nguvu. Ndio maana huwa nakwambia wazo huwa lina yani wazo ili litoke wazo fulani baya, lazima likae wazo zuri. Na ndio maana huwa wanasema mtu ambaye anaweza akawa anajishughulisha na mambo mengi, anafanya vitu vingi, yani yeye hana muda wa kuresti, muda wote kichwa chake kinamwambia natakiwa nikafanye kile, na mpaka analala usiku anasema leo sijamaliza mambo yangu, lakini Mungu ni mwema, nina uhai, kesho uhai huu ni mtaji, nitaamka nitaendelea na mambo yangu. Akiamka anajikuta anakimbizana na muda, jioni imefika tena, Mungu leo sijamaliza, lakini kesho nadhani nitaendelea. That's the way watu ambao walikuja kuwa na mshindo duniani waliishi. Yaani wanajikuta wanakimbizana na muda na muda haujawahi kuwatosha. Inashangaza, mtu unakuwa na muda hadi unazidi. Yaani unakuwa na muda unafanya kazi, Hadi unazidi, kuna muda akili yako inawaza hivi sasa hivi si nifanye nini sasa hivi, mimi cha kufanya kipo kweli? Yaani wewe kuna muda akili yako inakuwa haina cha kufanya, yani haina kabisa, yani haina kabisa cha kufanya.
Facebook.
Wakati wenzako wanaokimbizana kubadili majina, muda hautoshi, muda sekunde zinakimbia kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inashangaza kiukweli, inashangaza sana kwamba kwa sababu ulitakiwa uwe ni mtu ambaye unaona mazingira mengine. Nimekwambia maombi unayoomba yanategemea uelewa wako wa ibada, lakini pia upande wa pili, unajua maombi peke yake kama maombi yenyewe ni kweli yatakusaidia uweze kuwaza sawasawa, uweze kutenda sawasawa, uweze kuwaza na kwenda kutekeleza. Kwa sababu nikwambie hivi, sio wewe wa kwanza kuwaza jambo jema, sio wewe wa kwanza kuwaza kuwa na mshindo au kusema mi nataka niwe ni kijana ambaye wokovu wangu watu watasema ni wa ajabu, au mi nataka niwe ni binti ambaye wokovu wangu. Sio wewe wa kwanza, wengi walishawahi kuwaza, ila lile wazo ambalo aliyeliingiza ni Mungu, ili liendelee kuwa na nguvu, kile kitu lazima kiwe kinajazwa nguvu.
Amen.
Yani ni kama injini haiwezi kaenda bila mafuta. Amen. Lazima kiwe kinajazwa, na wakati wote ambao yale mafuta yataisha, nguvu imeisha. Si tunaita energy. Energy, the capacity of doing work.
Yes.
Energy ni uwezo wa kufanya kazi. Kiufupi hapo lile wazo ili liendelee kuishi, kwa sababu hapo lile ni wazo halijatokea, ili liendelee kuishi na baadaye likatokee wazo jema, lazima kuwe kuna nguvu inayoendelea kulisukuma liendelee kufanya kazi, kwa sababu nilikwambia huwa unajua au haujijui, hata namna ya ufanyaji wako wa kazi inaendana sana na vile ambavyo wewe unataka kuwa. Yaani madam wewe unataka kuwa tu ni kiumbe fulani ambaye wa kawaida kawaida, basi hata kazi utakuwa unazifanya kikawaida kawaida.
Amen.
Lakini watu wanaotaka kushangaza hata kazi wanakuwa wanazifanya kwa picha ya kwamba hapana, nataka hata kwa kazi ninayofanya watu washangae. Yaani spidi yake ya kufanya kazi, umakini, ubora, hamasa yake, ukimwona mahali pa kazi anapotembea, yani vyote vinakuwa vinaonyesha huyu mtu ni kama kuna mahali anakwenda hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vinginevyo mpendo, nakwambia tunaweza tukawa tuna safari ndefu ya kukuhubiria vitu ambavyo wewe mwenyewe huna hata mpango nao. Na kingine, okay, kama umeamua tu kuja kusali kanisa hili ili uwe mzima na usitende dhambi, nao ni jambo jema, lakini tungeenda hatua moja mbele basi. Tungeenda hatua moja mbele, kwa sababu tukikaa hapa kwenye uzima na kuto kutenda dhambi, unaweza ukawa ni mmoja kati ya mlokole ambaye watu wakawa hawakujui kuwa ni mlokole. Amen.
Amen.
Nimekwambia bidii ndogo ya maombi na bidii ndogo ya kufanya vitu mbalimbali unavyofanya ndio inayosababisha tudharaulike. Hebu chukulia mazingira ambayo wewe unaogopa kumhubiria tajiri mwenye hela. Ni kwa nini unaogopa? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si ni Mfilisti yule? Si ni anaumwa?
Amen.
Kwa nini unaogopa kumhubiria?
Ana mshindo,
Anamiliki gari ya milioni 200. Kwa nini unaogopa kumhubiria?
ana mshindo kuliko mimi,
Hana mshindo, ule ni upepo tu, mavi tu yale. Lakini kwa nini unaogopa? Wewe mnawaambia, lakini hata ukimwambia kwa kujiamini, hata ukimwambia kwa kujiamini, alimadam hauombi maombi ambayo yanaweza akaweka upako kwenye maneno au kwenye uso, hata ukimwambia na walokole nao wewe ndio kawaida yao hii, wanaanza kukuambia mimi nina raha kuliko mwenye gari, kumbe hamna kitu.
kwa uoga uoga, njaa.
Walokole. Lakini mpendwa, yako maisha, hata mtu asingesema kuwa nina raha kuliko mwenye gari, mwenye gari mwenyewe akimuona anaona kwamba huyu mtu ana raha.
Anasema
Amen.
naam, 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 naam.
Yeye hajasema, hajatangaza, ila mwenye gari akimuona anasema huyu mtu kuwa ana raha kuliko mimi. Amen.
Kweli baba, kweli kweli.
Kuliko kuna haja tuwe tunaomba maombi kama hayo. Tuwe tunaomba maombi kama hayo.
Kweli kabisa.
Tuwe tunafanya ibada kama hizo. Mimi nikwambie, wewe kama hauamini kufanya ibada au kuomba maombi
Kweli.
We, naamini.
ambayo kuna wakati Mungu ataweka upako kwenye sura yako, basi wewe nikupe pole tu, nikupe pole,
Naamini mtu wa Mungu.
Ni kweli baba.
kwa sababu mimi kiukweli kwenye hizi ibada naweza nikakupunguza sana, kwa sababu mimi najua
Unataka huo uso wa ajabu.
Mtumishi, ni kweli kabisa.
hata hizi ibada kuisha saa 2 ya usiku ni baba tu anaonea huruma wale ambao wanaburuza mguu huko nyuma.
Unachokiongea
Mimi nataka itokee.
Unajua wanaoburuza mguu wa sura yao, sura yao sio mbele mbele, wanakuwa
mbelile mbelile.
Kama bado unaburuza mguu hata usijibu.
na kukata jicho la hatari sana.
Jicho linaongea kwamba maliza ibada,
Yaani
Wewe tu.
tumechoka.
Eh?
Kama bado unaburuza hata usiongee.
wanakuwa na kukata jicho hatari kwamba mchungaji, mbona endelea tu kuhubiri, ishia hapo hapo. Yaani wanakuwa na kuangalia jicho fulani.
Inatosha.
Lakini mpendwa, mimi nikwambie, mimi nakuhakikishia huko wakati hizi ibada utakuwa nafanya hadi utakuwa unaning'inia.
Mpaka asubuhi.
Yaani kabisa utakuwa unaning'inia.
Kweli, lakini nitakuwepo tu.
Ila mimi nitakachokuwa nahakikisha kazi zako zinaenda vizuri, unastawi. Na nitakachokuwa nahakikisha atakayekuwa anafanya ibada lazima astawi.
Na mimi mwenyewe nitakuwepo hata kama
Yaani
Amen.
Amen, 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 amen,
kwa njia yoyote.
na mimi nitaipenda mwanzo mwanzo,
amen.
Ili walio majeuri wajifunze.
lakini nitakuwepo. Sasa nataka tu
Amen.
Ndio.
Walio majeuri ambao wanakuja Jumapili ya mwezi ujao, mwezi ule tutakutana tena mchungaji, na wao wajifunze. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Siamini kwamba watu waliofungua moyo kufanya ibada ni wengi. Labda kama wamefungua moyo kujaribisha ibada, ila kama kweli wamefungua moyo kufanya ibada, basi amina.
Ni Mm.
Amina.
Basi amina tu, amina. Kuna wakati utakuwa unasikiliza gombo huku unatembea tembea ili usisinzie, kwa sababu wakati itabidi tu viti viwe vinakunjwa vinawekwa pembeni. Unasikiliza injili huku unatembea, masaa yanaendelea kwenda.
Huku na au umesimama.
huku tunanuna.
Huku kununia mpaka basi.
Mm. Unanuna huku lakini nakuingia.
Tuamini.
Hapo yeye hapati picha ya vita itakavyokuwa, kwamba hiyo vita itakuwaje, hiyo vita itakuwa kama itakavyokuwa. Amen.
Hapana, mtu wa Mungu, mbona jana na leo sijasinzia sana?
Lakini tu wewe jua tu kwamba
Usingizi utaisha.
Ila jicho la kamera limekuona.
vita itakuwa kama, kwa sababu maombi sahihi ni maombi yanayokusukuma ukafanye vitu kwa picha sahihi, ukaongee vitu kwa picha sahihi, ukakae mahali sahihi. Yaani kila kitu kwenye maisha yako kiwe sahihi, uwaze sahihi, unene sahihi. Ndio maana ya maombi sahihi. Maombi sahihi ni kitu kinachokutengeneza na kukufanya wewe ni mtu ambaye kila unachokifanya watu wanakiona sawa.
Mm.
Sio tu watu wanakiona, lakini hata wewe mwenyewe pia unakiona sawa, na ni kweli kinakuwa sawa. Yaani sio kwamba unafanya kibaya maombi yanageuza, kinakuwa sawa kwa sababu ni maombi yenyewe. Ndugu, unajua ndugu, sijui tunaongeaga wokovu gani hapa. Ndugu, kuna wokovu, kuna wokovu ndugu, kuna wokovu. Sisi tu ni wazembe wa ibada, ila kuna wokovu ndugu.
Ni kweli wokovu upo.
Kuna wokovu, kuna wokovu. Tukikwambia mtu anaongozwa na Roho, sio wanaoongozwa na Roho wako chini ya sheria, hawa wehu wanao shandarize kwenye kutest mic. Anaongozwa na Roho, manake anaongozwa na Roho, unaelewa? Yaani mtu anaweza katoka hapo, unaelewa? Anaenda Geza. Roho amemuongoza kwenye nyumba fulani kuna mgonjwa, nenda akambandike mkono.
Kabisa kabisa.
Na akikanyaga tu pale, yaani akikanyaga tu pale, na yule mtu mwenyewe ni kama anakuwa ameambiwa atakuja mtumishi fulani amevaa hivi. Yaani roho mwenyewe, hata kama yule mtu ni mfilisi, anaongea naye kabisa.
Ni kweli.
Hapo ukifika pale hauna lugha nyingi. Bwana, mimi nimekuja kumwombea mgonjwa hapa. Nani amekwambia kuna nimekuja kumwombea mgonjwa hapa? Kiingia tu mle ndani, kibandika mkono unamaliza, alafu unarudi unaendelea na mambo yako. Ndio unaongozwa na roho wewe, unaongozwa na roho kushandalize tu mambo mengine. Unaongozwa na roho. Ndugu, hao ndio watu waliongozwa na roho. Waliongozwa na roho. Na huyo roho alikuwa anaweza kukuongoza kwenye kila kitu. Amen.
Sana.
Alikuwa anaweza kukuongoza kwenye kila kitu. Ila
Sana.
Sio
tu sisi ndo tumekuwa kwa kwamba ambao unaona roho
la rindarabu kusindarabu
Sisi pumbavu.
alishapoteaga.
kusila.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Na mimi nikwambie, kama tu ukiwa unaomba, kuna maombi unaweza ukaomba.
Amen. Niambie baba. Inawezekana niko peke yangu hapa.
Kuna maombi unaweza ukawa unaomba, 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 unaenda ulimwengu fulani, ulimwengu unaona ni kama nakaribia ule ule.
Niambie, inawezekana niko peke yangu.
Ni kama nakaribia. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Siku nyingine Hata kama sio siku zote, unajua mazoezi always huwa yanaanza siku moja, siku moja.
Kabla hujafika huko hapa kwanza unapozuru wengine wengine
Kwa siku moja moja uwe na maombi ambayo utakuwa unaona unaenda ulimwengu ambao ni kama sio akili yako tena inayokuongoza
Unavuka.
Ni kweli.
pale.
Ni
Amen.
No.
Ni kama kuna akili nyingine inaanza kuoperate.
kweli, ni kweli,
Naitaka hiyo, ndio maana nataka nikae nipige yani.
Amen.
Ai!
Acha na hii ambayo tunasema tu kwamba Bwana uniongoze we mwenyewe.
Amen.
Mimi nikwambie sehemu kubwa ya maisha yetu tunajiongoza si na akili zetu.
Ni kweli.
ni kweli,
Kweli.
Tena wakati mwingine hata kwa msaada wa shetani, wala hata Bwana
Kweli.
ni kweli, sio hata
Ni
Hata Mungu
hahusiki.
kweli,
ahusiki.
akili.
Kwa sababu gani?
kweli.
Bwana mwenyewe ambaye unasema uniongoze, yani Bwana ambaye unamtafuta kuonyesha kama vile yani Bwana kwanza wewe mwenyewe una shida sana, lakini pili Bwana mwenyewe ni kama mtesaji.
Tuna shida sana.
Kwa hiyo namhitaji, lakini
Mpaka vile
Ananyanyasa
Bwana mwenyewe.
nanyanyasa
Mimi nikwambie hivi ninavyokuambia hivi, vyote hivi nakwambia hivi vyote ni vya kawaida. Na mimi sijafikia kikweli, hata mimi siongozi na roho, lakini mimi natafutaga kuingia huko mara moja moja, kuingia kule chini, kujaribu kuangalia mchakato, kujaribu kuangalia, kwa sababu kuna wakati mpendwa, tusio tu tunafarijiana kwamba ni kanisa lenye misimamo, hamna. Sio nafarijiana hapa bado. Amen. Hapa bado. Hapa bado, kwa sababu ndugu, watu kabisa waliokoka, watu waliokoka walishawahi kuwa wanafanya kazi dhaifu sana. Kina Paulo anasomwa, walikuwa wanashona mahema yale, tenti zile za kukaa watu, mahema. Hiyo kazi ndogo sana hiyo, unaelewa? Kazi ndogo sana, kazi. Watu waliokoka kwanza hawakuwahi kuwa na hizi kazi hizi zinazojulikana za kibosi kibosi hizi. Wao kazi zao zilikuwa za kawaida sana.
ya kawaida.
Ndio maana Adam mwenyewe alipewa kazi ulime bustani na kuitunza. Ukifuatia kwenye Biblia unakuta walikuwa wafugaji, wakulima, labda tu ufundi, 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 ufundi. Ndio yaani alikuwa ndio maisha yao ya chini fulani hivi, ya chini fulani hivi. Ila walikuwa ni moja kati ya viumbe wenye heshima sana katika jamii. Amen. Sisi tunatafuta heshima inayotokana na mali au pesa. Sisi tunatafuta heshima inayotokana na utajiri. Au mimi nikwambie, mimi hata kama nafanya kazi, mimi sitafuti utajiri. Na never sitakuja kuwa tajiri. Sitaweza yani kuwa tajiri wa pesa. Pesa ni makaratasi. Juzi nilikuwa namwambia Yoram kwamba hizo pesa si watu wa rohoni, ni mavi hayo. Yoram akaniambia nyie watu wa rohoni na nyie akili zenu zimeruka. Nikasema ni kweli zimeturuka, lakini hayo ni mavi. Ila tu hauruhusiwi kusema mavi kama hauna. Kwa sababu hata mavi huwa tunasema wakati huo tunayo. Sio hauna hapo unasema ni mavi. Unaruhusiwa kusema mavi kama unayo. Amen.
Amen, amen, amen.
Lakini kiujumla ni kama wakati mwingine hakunielewa sana, lakini nadhani Emi amesoma kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, ameona jinsi ambavyo pesa inashuka value.
Wenye maduka, wenye maduka. Ni kweli.
Inaweza ikapungua value ghafla na ukaanza kuona mbona mali kama hela, mali kama hela ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, ambacho kama nisipokitumia vizuri kinaweza kanifanya niishi duniani na niondoke nikiwa kiumbe wa kawaida sana.
Haina kazi.
Amen. Ila hapa mpendwa, naongea tu maombi. Ni kweli maombi hayafanyi kila kitu, ila yenyewe tu ukiyakabili, yani ukiyakabili ndugu, kitu kinachoitwa maombi tutakizungumza sana, kwa sababu chenyewe kabisa, yani chenyewe ukikabili kabisa, ndugu, hautaweza kuamini.
ni winchi.
Yaani hautaweza kuamini. Sio eti watu wananisalimia shikamoo. Shikamoo inaongeza nini? Yaani angalau shuhuda kama za kusema ukipita mahali watu wanaangukiana huko wanakimbia. Shikamoo. Pamoja na kwamba kuangukiana sio kitu ambacho moja kwa moja tuna kinani. Kwa sababu gani? Watu ibidi wao wanakujia, wanatubu kwamba Mungu atuhurumie sana. Kumbe anaweza kubadili watu kiasi hiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini vyovyote vile, kwa sababu tunakwenda kukutana, lakini mimi ninachotaka wewe unajua ni kwamba we amini tu kwamba kipande kubwa sisi tumekwama kwa sababu ya maombi.
Ni kweli.
Mimi nakwambia sisi, Sijakwambia wewe, nakwambia sisi. Ndio maana hata mimi nakuwa na ratiba nyingi za kuongeza maombi. Mimi kiukweli nimedhamiria kuwa mtu wa ajabu, nimedhamiria kuwa mtu wa ajabu. Wewe kama hujadhamiria ni kivyako, ni kivyako. Hata juzi nilikuwa naandika kitabu, hakihusiani sana na mtu wa ajabu, lakini mimi ndani kuna vitu nikawa nimeandika andika na nikawa nasema hapana, usio unaishi anasema umeishi kidogo kidogo, umeishi hapo duniani, baadaye umekufa. Wanaenda kusoma risala, wanasema historia fupi ya marehemu. Yaani kwa nini wewe kwenye kuishi kwako, ndugu, mimi nakwambia hii dunia si tuna akili mbovu.
Taka historia ndefu ya marehemu.
Ndugu, unaambiwa kuna watu ni wakomunisti. Mkomunisti, unaelewa, ameshikwa Uingereza kwa kazi ya ukomunisti. Hapo alipo ana miaka kama 40 hivi ya kuwa mkomunisti, unaelewa? Ameshikwa Uingereza. Alivyoshikwa Uingereza, polisi walivyomkagua walikuta barua mfukoni mwake, barua ya mke wake wa ndoa. Anasema kwamba unikumbuke na mimi ni mke wako, najua wewe ni mkomunisti. Yule mkomunisti alichojibu, wewe nikusomee kitabu cha mtumishi wa Mungu, nikusomee komunisti, unasema hapana. Nadhani hawa jamaa kabisa walipiga hesabu, walipiga hesabu, walipiga hesabu sana, walipiga hesabu kubwa sana mpaka kufikia level za kufanya vitu kama hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nikutafutie hapa, nikutafutie huyu mkomunisti alichokisema hapa. Mkomunisti ambaye alikamatwa utumwani. Nikutafutie. Ukurasa wa 57 anasema hivi: wakomunisti wamejifunza kutokujali sana maisha ya familia zao kwa ajili ya kazi moja kubwa, kueneza siasa yao ya ukomunisti. Goulburn Arnold Lonsdale ni mfano mzuri. Aliposhikwa Uingereza kama mpelelezi wa Kirusi mwaka 1960. Yaani nchi kama hizi za Kisovieti, Urusi, hizi nchi za Kisovieti huwa zina wakomunisti wengi sana. Aliposhikwa Uingereza kama mpelelezi wa Kirusi mwaka 1960. Kisovieti ni nini? Utaenda kutafuta mwenyewe hiyo Kisovieti ni kitu gani. Polisi waliona barua toka kwa mke wake na majibu ya kurasa 6. Waliona barua toka kwa mke wake na majibu ya kurasa 6. Kurasa 6 za majibu. Unaelewa? Mke wake aliandika hivi: maisha hayana haki. Naelewa wazi kuwa unafanya kazi na huu ni wajibu wako. Unaipenda kazi yako na unajaribu kuifanya kwa uangalifu sana. Fikra zangu kama zilivyo fikra ambazo ni kamilifu. Yaani yeye mke wake aliona kuwaza hizi fikra ndio fikra kamilifu. Yeye ndio maana aliandika hapo kwenye barua yake, fikra zangu ni kama zilivyo fikra ambazo ni kamilifu, sio pana sana. Yeye mwenyewe mke wake baadaye alijiona kumbe fikra zangu sio pana sana, sababu aliandika hapo kwenye barua yake kwamba sio pana sana, ni fikra tu za kawaida za kizembe kizembe za watu waliodhamiria kuwa wepesi duniani. Amen. Sio pana sana, nami naumia sana. Tafadhali niandikie jinsi unipendavyo, nami nitafurahishwa. Rosled kwa sehemu alijibu, kwa sehemu, kwa sababu majibu yalikuwa kurasa 6. Hii ni quotation ya sehemu ya majibu yake, ila haya majibu wewe asikilize tu. Mimi nina hili tu la kusema, nitaishi mara hii tu moja basi, na sitazamii maisha rahisi. Nitaishi mara hii moja basi, na sitazamii maisha rahisi. Nitakacho ni hiki, kutumia maisha yangu kwa nia ambayo sitaona aibu nitakapoitazama. Nina mwaka karibu wa 39. Je, kuna muda mrefu uliobaki? Muda uliobaki ni mfupi. Yaani ye ndo aliishia hapo, nina muda mrefu uliobaki.
Hiyo ndo quotation ya Rosalind, mkomunisti. Lakini William McDonald anatuambia muda uliobaki ni mfupi. Paulo aliandika hivyo, walio na wake wawe kama hawana. Hapa alikuwa anazungumzia utumishi na ndoa. Lakini sisi huenda kinachotuzuia sio tu ndoa, hata kufanya kitu. Spidi yetu ya kufanya kitu ni kubwa kuliko spidi ya kuangalia namna ambavyo tutakuwa ni watu wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Yeye Rosalind aliona na miaka 39, aliona kufa uko karibu, na of course maisha ya Wasovieti wao huwa yako hewani hivi. Hata wote unaosikia majina yao ni makubwa mpaka leo, akina Che Guevara au akina Thomas Sankara, wote walikuwa kwenye umoja wa hizo nchi za Kisovieti na walikufa kwenye mazingira hayo. Wasikia akina Che Guevara walikufa na miaka 30 na tu hapa, yani walikufa wadogo tu, ila spirit ya kufight iliyowafanya wawe ni watu ambao mpaka leo ni watu popular duniani. Huwezi ukaenda sehemu watu wakasema hawamjui Che Guevara, hawamjui labda tu kwa sababu hawajui kuwa ndio yeye, ila wanamjua. Amen. Ukitaka kujua kuwa wanamjua, tukikuonyesha picha ya Che Guevara utasema hiyo nishawahi kuiona mara nyingi tu. Kumbe ulikuwa unaiona ila haujui kuwa ni yeye. Lakini hapa tunaongea nini? Hapa hatuongei Che Guevara, tunaongea kwamba kwa nini si bado wa kawaida? Sisi tunaomba maombi yanayotupeleka kuwa wa kawaida, au tunafanya ibada zinazotupeleka kuwa wa kawaida. Focus yetu kwenye wazo na neno na nia tulionayo inakuwa ndogo ndogo kuliko focus ya kufocus vitu vingine vinavyokuwa vinatuzunguka. Amen.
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 Lakini mimi nikwambie kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Mimi nataka kwa upande wangu, mimi nataka kabisa ninapokuwa nasoma maisha ya komunisti huwa najiona ni kama na vile mimi ni mmoja kati ya komunisti. Komunisti aliyeokolewa na Yesu, kazi yangu ni moja tu ya ukomunisti na kusudi langu ni hilo na maisha yangu ni sio lazima iwe kwako. Lakini naamini hiyo itanifanya niwe mmoja kati ya kiumbe adimu sana duniani. Unajua, hebu fikiria uwe mmoja kati ya mtu ambaye hata watu wakikuona wanasema mtu kama huyu duniani hawapatikanagi wengi. Amen. Kwa sababu kuwa ile wa kawaida tu na watu kuona we, yani wanakufananisha fananisha na watu, inakuwa haileti picha nzuri sana. Kuwa unashangaza pia nacho ni kiroho. Amen. Kuwa unashangaza nacho ni kiroho. Kwa hiyo mimi ninachotaka, anza tu kuomba maombi ambayo yatakufanya uwe mmoja kati ya kiumbe ambaye unashangaza. Amen.
Amen. Amen.
Usikubali kuomba maombi ambayo utakuwa wa kawaida kila siku. Haya maombi tunakuwa tunaongezeka imani hata imani. Amen.
Amen.
Tunaongezeka utukufu hata utukufu. Tunahitaji kuwa na namna ambayo maombi tutakayokuwa tunaomba, yani watu washangae. Kuna vitu watu wao wanashangaa. Amen.
Amen.
Maombi tutakayokuwa tunaomba, lakini pia bidii ya kufanya mambo, kwa sababu maombi tu ambayo unaomba umedhamiria kubadilika wakati haufanyi chochote, utaishia kuwa mwewe, kwa sababu utakuwa unakula nini? Utakuwa unaombaomba tu vitu vya watu. Kwa vyote vile, hata kama wewe ni mchungaji, kuna wakati watu wataona. Na hii ndio iliyopelekea ndugu zetu wengi wao wanahubiri sana mambo ya sadaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mara kadhaa huwa tunakusomea visa vya kina Danieli, tunakusomea visa vya kina Paulo. Akina Paulo kuna mahali watu walikiri kwamba hawezi kuwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo unaonaje kama ungekuwa ni wewe ambaye unaambiwa yani hawezi kuwa mwanadamu? Ungejisikia vizuri sana, lakini Paulo alikuwa Mungu, alikuwa mtu. Maandiko yanasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye asili ya nyama kama sisi, naye aliomba kwa bidii. Maana bidii ni kufanya kitu hata kama umechoka, unaendelea kukifanya. Ndio maana ya bidii. Ndio maana nimekuambia bidii katika kila jambo jema linalokuwa mbele yako. Jema, kuomba ni jambo jema, kila jambo linaloitwa jema. Amen.
Amen.
Amina.
Na Paulo kuna mahali waliitwa miungu. Watakuwa miungu hawa. Jina la Bwana.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume, tusome tu ile andiko, huenda haujawahi kujua. Katika Matendo ya Mitume 28:1, tulipokwisha Tulipookoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakamwambia, huyu nyoka hakumng'ata. Nyoka alitoka kwenye moto. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mkononi, hakumng'ata. Kiufupi, nyoka alikuwa analewalewa. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Ameokoka kwenye bahari, lakini hataendelea kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Yaani yeye hakupata madhara, akamtupia tu yule nyoka motoni. Unaona bwana? Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Lakini ukija kumsoma Paulo, ndio maana Paulo ukitaka kufanana naye, hebu iga sana mambo aliyofanya. Ukija kumsoma Paulo unakuta maisha aliyokuwa anaishi yalikuwa yamejaa bidii kwenye kila jambo. Yaani alikuwa akijua tu hili ni jema, yeye ni kujilipua kila jambo. Yalikuwa amejaa bidii katika kila jambo. Yaani kila unalojua yeye ni kila jambo. Maisha ya Paulo yalikuwa yamejaa bidii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasemaje katika Wakorintho wa pili 11? Katika Wakorintho wa pili 11 mstari wa 23, tuanzie 22. Wakorintho wa pili 11:22. Wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni Wayahudi wa Kristo na nena, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mapigo kupita kiasi, katika mapigo kupita kiasi, alafu katika mauti mara nyingi, kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja, mara tatu nalipigwa kwa bakora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara tatu nalivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari kwa za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Baghairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukizwe? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio hao watu ambao mwisho wa yote tutakuja kuwasoma waliandikwa kuwa miungu. Katika kitabu cha Bila Maombi Mengi ukurasa wa 25 sura ya pili, sura ya tatu, baadhi ya mahubiri yaliyohubiriwa live kutoka katika ibada zetu. Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2013. Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2013 kulikuwa na kichwa cha somo kilichosema maombi sahihi hufunua matokeo sahihi na wakati sahihi. Na haya ndiyo baadhi ya maelezo yaliyoandikwa ubaoni. Maombi yakiombwa kwa usahihi na kwa kiwango stahiki hutokeza majibu kwa namna ya kushangaza sana. Matendo 22:5 hadi 19. Yaweza kukufanya uache kuogopa kitisho kinachokaribia. Luka 22:40 hadi 44. Yaweza kufanya ufanye maamuzi magumu kwa kuliendea jambo ambalo si kawaida yako au ya wanadamu wengine kulikabili, lakini lina manufaa makubwa. Esta 4:15 hadi 16. Yaweza kukupa uwezo mkubwa wa kufikiri au kuamua au kutenda kwa namna ambayo Hapo kwanza usingaliweza, na hakuna ambaye angelitegemea kuwa waweza kuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Mimi nikutakie uwe tu naomba maombi ambayo yatakufikisha kwenye sura na picha kama hii, yatakufikisha kwenye sura na picha kama hii. Naamini ya kwamba kwa ibada hizi na maombi haya, basi inawezekana kufika kwenye picha na sura kama hii.